Jinsi ya kulitumia. Akasema weka mafuta na vilainishi vingine vinavyowezesha gari hilo kuwa imara kwa muda mrefu. Ukichukua maji ukaweka penye mafuta, hilo ni kosa. Ukichukua mafuta ukaweka penye maji, nalo ni kosa. Ukichukua maji ukaweka penye vilainishi ni kosa. Ukichukua vilainishi ukaweka penye mafuta ni kosa. Ni makosa kutokufuata taratibu hizo. Ni hatari kutokufuata taratibu hizo. Na Mungu muumbaji wetu atupenda watoto wake, katupatia miili yetu na taratibu zote za kula. Akasema tusile wanyama, ndege, samaki walio najisi. Cha ajabu watu hawa jari wanakula hata visivyoliwa. Wanyama wasiocheua, wasio na kwato, hao ni najisi. Na ndege wasiodonoa, wasio pesa, hao nao ni najisi. Samaki wasio na mapenzi, hawana magamba, hao ni najisi. Wadudu wasiokuwa na miguu mirefu, nao ni najisi. Mungu alisema hao msiwale wala msiguse, ni najisi, msije mkala, hao ni wachafu. Wanyama kama vile nguruwe, sungura na punda, hao ni najisi. Na ndege kama vile bata, kunguru na mbuni, hao ni najisi. Samaki kama vile kambare, kamongo na pweza, hao ni najisi. Wadudu kama vile twasi, kumbi kumbi, hao nao ni najisi. Watu wanakula kama vile Mungu hakuvikataza. Ni dhambi kama dhambi nyingine unazotenda. Tule vyakula alivyoturuhusu Mungu mwenyewe. Ni vizuri tukila